Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka wabunge wanaoshiriki mashindano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wayatumie kuimarisha ushirikiano. Ametoa kauli hiyo Desemba 4 wakati akifungua mechi ya mpira wa miguu iliyozikutanisha timu za Tanzania na Burundi kwenye uwanja wa Taifa. Mashindano hayo ya 8 ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yalifunguliwa na Spika wa Bunge Job Ndugai. Waziri Mkuu amesema nchi zote zinazoshiriki mashindano hayo ni ndugu, hivyo ni vyema wakatumia katika kuimarisha ushirikiano wa mabunge ya jumuiya hiyo.
Wanamichezo wetu, waheshimiwa wabunge wa Afrika Mashariki, leo hii tunaanza na mchezo wa mpira wa miguu kati ya wenyeji Tanzania na nchi jirani ya Burundi, na baadaye ratiba itaendelea kwa michezo mingine. Lakini kwa nafasi niliyoipata ya kuzungumza kidogo na wachezaji wote wa Afrika Mashariki, tutumie michezo hii ya jumuiya kupitia mabunge yetu kuwa ni michezo ambayo itaongeza mahusiano yetu kati ya mabunge yetu kwenye nchi za Afrika Mashariki. Lakini pia malengo ya michezo ni kutuweka wanamichezo tukiwa imara kiafya, lakini pia huko ushindani ambao kila nchi wangetamani warudi na makombe yote. Na leo tunaanza mpira wa miguu Tanzania na Burundi. Kila nchi inahitaji kushinda vizuri, lakini tunapotafuta ushindi sisi tunaangalia pia burudani ambayo watazamaji wataiona kwa kuonyesha ufundi mliojifunza, namna mpira ambavyo mnatakiwa mcheze, na wengine pia huko nje waweze kuiga. Watakaokuja hapa ni wengi, lakini pia tunahitaji kujiweka vizuri kwa maana ya huko mnakocheza huko ndani, nyie ni marafiki na ni majirani. Kwa hiyo mnahitaji kuangalia zile sheria za FIFA ya fair play, kwamba kila mmoja atatamani mwenzake aendelee kucheza wakati wote bila kuwa na dosari yoyote ya afya, ili amalize muda aweze kufanya tathmini ya ushindi. Kwa hiyo sisi tunawatakia mchezo mwema, kila timu ipate mafanikio. Tunaamini kila timu imejiandaa hapa. Kila timu ikiuliza sema leo tunashinda, basi kila mmoja aendelee tunashinda, na mwisho muonyeshe ufundi wenu. Kwa hiyo sisi tunawatakia kila la heri, muendelee vizuri. Karibuni Tanzania.
Katika ufunguzi huo, Waziri Mkuu aliambatana na Naibu Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson, Katibu wa Bunge la Tanzania Stephen Kagaigai na Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe. Katika mechi ya ufunguzi, timu ya Bunge la Tanzania imeibuka kidedea baada ya kushinda magoli 3-2 dhidi ya Burundi.